Azam inakuwaje?
Mambo ni safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Allah tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa uwezo wa binadamu hapa kuchi pana kucha, hali ni ngumu sana mpaka dada zetu wamekuwa usiwatanie. Ukimtania dada sasa hivi nakupenda, anakuja kweli. Ukimtania tu anakuja kweli. Ukisema dada naomba namba kwa simu, bana namba simu yangu pa kweli. Nipige baadaye, anakupigia kweli. Yaani na sasa hivi ndugu yangu wote ninawatania na wapenda, yani mnisamehe sana, ni utani tu. Kwa hiyo hali ni ngumu sana. Fedha yetu inatosha sisi na familia yetu, lakini swala la kupa vimada nje, hela hiyo hatuna kabisa. Kwa hiyo mji ni mzito, hali ni ngumu. Kwa uwezo wa Allah tunashukuru Mungu, riziki inaingia.
Okay, sawa. Bwana Diamond anaendelea na tour yake ya 4, I mean first of all, kabla ya yote ameweza kufanya tour nchini Uturuki 2K. Lakini kuna baadhi ya watu wakidondosha comment kwamba Diamond hakujaza. Hii sio kweli kwa vipi?
Mwenye macho ambiwi tazama. Utafanya kila kitu. Utatembea na watu wa kuzidi umri, utatembea na mama na mtoto, lakini show ya Diamond utaiona tu. Yaani wewe fanya unapofanya. Unaona? Kuna show ya Diamond Platnumz, alafu kuna Moyo wa Mbosso. Unaambiwa kichwa cha habari bwana, Moyo wa Mbosso wateka mji. Unajua Mbosso hajawahi kufanya mambo ya kikikiki. Yeye anafanya kazi. Kwa hiyo Mbosso ameteka mji. Wewe ushasikia moyo unachoka? Miguu itachoka, ubongo utachoka, mwili utachoka, lakini moyo huwa hauchoki. Moyo muda wote wafanya kazi. Kwa hiyo habari ya mjini bana, moyo ya Mbosso hatari.
Magoma kuchoka.
Fanya kiki unavyojua wewe. Kama wewe shangazi, mwe mama mtu, mwe mtoto mtu, fanya unanunua range feki, fanya unavyojua wewe, lakini moyo ndo habari ya mjini, moyo bana. Lakini ukija duniani tena huku ni Platinum Simba. Kuna watu wameenda hapo jirani tu hapo, su Burundi, su Kongo hapo, hata show hakuposti za uso. Kwa hiyo kama wewe hujaona hii show ya Platinum, hujaiona, unajua hizi taa hizi. Watu wanaambiwa wawashe taa. Washa taa. Washa taa. Platinum. Sasa Platinum bana, yeye anachokifanya hana kiki za kijinga. Hivyo unamjua mwanamke wa Wizkid?
Hapana.
Unamjua
Yule meneja wa Kiwizi kile mimi.
mama mwanamke, unamjua?
Hapana.
Mpenzi wake Wizkid unamjua?
Hapana.
Unamjua mpenzi wa Nasibu wa Platinum unamjua?
Inasemekana.
Unamjua mpenzi wake? Sio kusema
Hapana.
tunaongelea wa ndani wa Diamond Platnumz unamjua? Sisi tunamjua. Sisi tunamjua.
Ni nani?
Diamond hana haja ya mambo ya kiki, sio kiki, Kisha kuwa msanii mkubwa. Anafanya kazi, aingize hela, asaidie watu. Sawa? Unataka kujua Diamond ana hela? Tuangalie sisi. Sawa? Tuna muhaho au hatuna muhaho? Na unataka kujua upande wa pili au wapi hawana hela, waangalie watu wao. Sio vizuri kuwataki watu, lakini ukitaka kujua nani ana hela na nani ambaye hana hela, tuangalie sisi. Hii ni moja ya furaha kubwa sana.
Sawa. Ukiangalia posti zako hapa Issa,
Naam.
kwanza umeposti na Diamond na DP yako this time
Naam.
umemweka Diamond.
Naam.
Na kila kitu umeweka Diamond. Kuna watu still Issa wanachukia kuona kwamba Issa anafanya kazi nowadays na makampuni fulani, lakini why bado anaendelea labda yaani kuonyesha nguvu kubwa kwamba mi Diamond ni familia yangu, though watu wanajua kwamba Diamond ni familia yako.
Kwanza hata DP yangu ni Diamond ya simu yangu. Kwa sasa tukisema mimi kumpenda Diamond sijaanza leo. Na ndio maana huwa natoa mifano kwa watu. Kumpenda msanii sio paka akujue. Kumpenda msanii Hadi akusaidie. Mimi kati ya Ronaldo na Messi, mimi nampenda sana Messi. Lakini baadhi ya watu wanampenda Ronaldo, lakini mimi nampenda Messi, lakini Messi hanijui.
Ndio.
Sawa. Ukiangalia hapa kwa Tanzania, napenda kiongozi gani? Kiongozi ninayempenda ni kiongozi ambaye anapambana na ni mtu ambaye amenyooka na anapenda ukweli. Ni kiongozi mkubwa wa nchi yetu, Mama Samia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kiongozi ambaye hana upande. Kati ya fursa, baadhi ya kodi kasamehe, kanaangalia wanyonge, anaangalia matajiri, yani upande wote amebezi. Kwa hiyo mimi ni kipenzi chake. Kwa sasa kumpenda mtu sio hadi akujue, kumpenda mtu sio hadi akusaidie. Kwa mimi, kwa mapenzi yangu na Platinum ni mapenzi makubwa sana. Pale Wasafi watu wataondoka. Na nikuibie siri za ndani kabisa kwamba huwezi kukaa na Diamond kama una roho mbaya.
Ndani.
Ukiwa na roho mbaya pale kwa Diamond ukae kabisa, utaondoka tu. Aidha kwa vituko, aidha kwa kufukuzwa, aidha kwa muhaho, utaondoka tu. Kwa hiyo Diamond, dua kubwa lake yeye Diamond ni kupata watu walionyooka wenye hofu na Mungu. Na ndio maana Diamond napenda sana msemo wake ambaye Diamond ameenda kuutumia kwamba kila binadamu ana umuhimu wake. Diamond hajawahi kumdharau mtu. Diamond yuko radhi asile, lakini watu wale. Diamond yuko radhi mtu yeye ashuke chini mwingine aende juu. Diamond ametoa wasanii wengi na wanatamba na wanaingiza riziki zao. Yeah.
Okay, sawa. Umeniambia kuna msanii amefanya show nchi fulani hajajaza, amekula za uso. Nakumbuka Babu Tale alisema kwamba si vizuri kuleta mkanganyiko kwenye tasnia yetu. Hii kauli ni vipi? Na Babu Tale ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa WCB. Unaipinga hii kauli ya Babu Tale?
Babu Tale aliongea kaka mheshimiwa. Na mheshimiwa akiongea kauli yake inaheshimiwa. Sawa? Na sisi kama vijana wa mjini tulitaka kujua show ya upande wa pili ilikuwaje, ndani ilikuwaje, waliingia wangapi, tupostie. Sawa? Simba anafanya show, anapost siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Hafanyi fake, hafanyi katoo, hafanyi skendo. Simba anaheshimu wakubwa na wadogo. Sawa? Simba kwenye mahusiano yake yote hajawahi kutembea na mama na mtoto. Hajawahi. Simba hajawahi kumdhulumu mtu. Simba hajawahi kuchukua mali ya mtu afu asilipe. Simba hajawahi kumtukana mtu ambaye amemsaidia. Simba hajawahi kumdharau mtu. Simba amesaidia vijana, wazee na watoto na watu wazima kawasaidia. Turudishe nyuma. Diamond ndo msanii wa kwanza kununua gari kwa Mzee Ngurumo marehemu.
Okay.
Na alinunua gari Diamond kwa sababu ya kuguswa. Akamwambia mimi nasikia nyimbo zake nikiwa shule, mtoto kabisa. Kwa leo mzee wangu hana gari, mimi nanunua gari. Ndo msanii wa kwanza alionunua madawati ya shule. Ndo msanii wa kwanza amejenga madrasa na misikiti. Ndo msanii wa kwanza anawalipa wanazuoni chuo wafundishe watu. Kwa Diamond, narudia tena watu waumie. Diamond hana baya, vitu anavyosaidia na alivyotoa vinaishi. Wewe ambao unanisikiliza, umeshajenga msikiti, una madrasa, unalipia walimu. Ukifa leo hapo wewe umekufa. Diamond akifa leo, vitu vyake alivyotoa vinaishi. Ndio maana Diamond anakuambia Diamond hana baya. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye amejitoa sana. Jamani, tuacheni kumkatisha moyo kijana. Tumwombee dua tu. Sawa, wewe hapo wewe umpe chochote Diamond. Umsimpende ukampenda, hiyo ndio Diamond Platnumz. Atajaza tu. Yaani mtu mmoja wewe usipompenda Diamond, ukimpenda atajaza tu. Wewe Diamond wewe ukikaa hapo wewe kwa Diamond, usipokaa Diamond, Diamond anapendwa tu. Sawa? Tia kiki, fanya nini? Wewe nenda sio kwa waganga, usitembee na mama mtu, mtoto mtu, Diamond atajaza tu. Wewe ni nani bana wewe? Kwa sisi kama vijana wa Wasafi na haya ndo maisha yetu. Na unaambiwa utaka kujua Diamond ana hela, tuangalie sisi.
Pande plus 13.
Tuangalie sisi. Tutaka kujua Diamond ana hela, tuangalie sisi.
Okay.
Hapo la tulingi sasa.
Mimi mtaani nipo, natembea nipo. Barabarani nipo. Mimi hadi sheli. Nikiingia sheli watu wanasikia raha. Unaingia sheli unatia mafuta 10,000. Kwa sababu mtu wa sheli anatakiwa achukue ganja 10,000. Alafu wewe tena unaweka 10,000. Sasa wa sheli sasa ataiba nini? Mimi sheli nikiingia sheli 200,000, 80,000 mafuta yangu. Kwa sababu gani? Na mtu platinum. Acha na wewe. Tunafanya show, unafanya kiki kwa pikipiki. Mara ugali, mara nini, mara vipi?
Star hiyo mlimchana mtu mjue.
Umekula mama na mtoto vipi? Huo ni aibu. Alafu mtoto wa Kiislamu unapigia msalaba vipi? Tafuta kiki. Hatari, hali mbaya. Hapo kija huku moyo nasema ni nataka nilewe mpaka asubuhi. Ukija huku na nikajaza. Upumui hiyo. Hiyo hatari hiyo. Mkija huku Wasafi, ukija huku barabarani kina ISSA AZAM kuna mama pira tunaambiwa. Pipi pipi pipi. Hawa Wasafi wana hatari hawa. Bado. Bado, bado.
Kwanza sisi tumeamka na
Bado. Shusha ndege, redio mpya.
Bwana una redio kumbe nakuja.
Oh, sijui hizo. Shusha ndege, redio mpya. Hatari. Afu redio sawa sawa na jina la mjini. Redio afu.
Da FM.
Za ndani hizo.
Diamond da FM.
Za ndani hizo.
Bwana
Bale, wewe. Wewe.
Bwana tumeona
Ukipata bahati ya kukutana na Diamond Platnumz. Ukipata bahati kuwapita wale mabouncer wake, shida yako yote anakusaidia. Diamond ni mtu ambaye akisema neno lake harudi. Na sasa hivi mtu yote atakuwa na bahati na Diamond kwa nyumba. Sasa
Inawezekana H.BABA bahati ya nyumba ikamkuta.
Allah amfanyie pesa. Unaambiwa ukimwombea mwenzio heri, Allah anaanza na wewe. Allah amfanyie pesa. Sina baya mimi. Sina baya. Sina baya mimi. Tunataka nia yetu tuwe wengi. Watu wengi tu Diamond awasaidie. Wengi wawe na hela. Tuwe na watu wengi ambao wana changamoto. Sawa. Umeona sisi kwetu hamna washamba. Mbosso hamna cha kiki. Kaachia ngoma imeenda. Rayvanny hamna cha kiki. Hapa show nje. Na kina Maluma anajaza. Sawa. Ni star wa nje mkubwa. Lava Lava yuko zake 7 Nigeria. Hamna kiki, ni kazi tu. Zuchu leo kwa bungeni. Sawa. Ni kazi tu. Kundalini yupo. Yaani sasa ni kazi tu. Hakuna mambo ya kiki. Tufanye kazi. Hey. Baadaye tutaki lawama. Changia msiba. Hatutaki lawama. Ukiumwa moyo jamani, wananchi, Diamond Platnumz tusaidie. Hatutaki lawama. Mimi simu yangu ina DM nyingi sana. Sio naomba tusaidie tu. Ngapi hizi? Hizi hapa ngapi?
Bwana ni zaidi zikiwa nyingi unasema inakuwa 6 plus nyingi. Zinavuka kiwango.
Kwa sababu watu wengi wananitafuta mimi. Wakinitafuta mimi wamuone Diamond Platnumz. Na wengi sana, wengine wasanii, wengine walikuwa ni comedy, wengine walikuwa ni wanaita movie, wengine walikuwa ni wasanii wanaimba. Kwa sasa tunawashauri watu usifanye kiki ya kutembea na mama na mtoto. Usifanye kiki ya kuvisha watu pete za uongo na ukweli. Usifanye kiki magari ya Saudi ukasema ni ya kwako. Usifanye kiki ya ovyo ovyo. Baadaye unasema Diamond tena akusaidie. Baba Diamond yuko busy, huwezi kumpata.
Okay.
Nawaamsha. Sitaki lawama mimi. Sitaki lawama. Karibu Mbosso. Hakuna kiungo chochote kwenye mwili ambacho hakichoki kama vile moyo. Moyo huchokesha muda wote bro. Ukisikia moyo umechoka, safari.
Kwa Mungu.
Safari. Nataka nilewe mpaka asubuhi. Niwe nisijitambui, moyo niache.
Moyo niache.
Wewe Mbosso wewe, hamna kiki hapo. Mbosso kwa kiki gani? Nyimbo kali, Mbosso hana kiki, Mbosso hajatembea na mama wala na mtoto. Kimya kimya hiyo unaambiwa Mbosso, kachia mzigo umeenda. Hatari, mashine.
Namna gani maana wewe? Tumia akili. Tumia akili. Simba taratibu kimya kimya. Mwewe. Mzigo. Shokali watu wengi, full wazungu, hamna Waswahili pale. Full wazungu. Anavunja tu. Simba anavunja tu, afala pesa. Imeingia hela. Akasema mnafuta kiki. Mnaungana sio redio mnaungana vipi? Kana watu kumshia Diamond. Wanakuponza hao. Before hawakupendi hao. Wanakuponza hao. Nisikie mimi. Kama kweli wewe unatumia akili na unakumbuka sisi wetu tumekaa chini na wewe, watu ambao walikuwa hawakutaki, walikuwa wanakuzomea na hawakuelewi, ndio wao sasa hivi unawapa nafasi. Tumia akili. Acha hii, acha kabisa. Tumia akili. Watakuwa hao. Sio watu wazuri hao. Masiala nini wewe? Acha wewe. Acha wewe. Diamond alijitoa wewe. Simba alijitoa. Nafikia nakumbuka Diamond wakati anipa kuwapelekea watu ngoma fulani ya Kwangwaru. Diamond alitoa nyingi sana. Sababu redio zote zilikataa kupiga ile ngoma. Zote. Zote blaza. Tumekaa ndani. Tunalia. Tunalia. Kama redio zote hazitaki kupiga, nani anataka kujua? Brother, hamna Instagram, hakuna YouTube, hamna sio nini. Watu wote wasikia redio. Redio zote zimesema hazipigi msanii huyo jeuri. Simba akalivaa yeye. Akasemaje? Mimi ndo Nasibu, nimezaliwa na Mungu. Ananishusha na kunipandisha ni Allah. Mimi nawapelekea wananchi. Issa njoo. Nikaitwa mimi pale, akaitwa Yusko, akaitwa Prince, akaitwa ABK, akaitwa Junior, akaitwa Kim, akaitwa Braves. Bro, hiyo ni crew juu inaitwa hiyo. Sawa. Kaeni hapa walivyokaa hapa. Sawa. Baada ya kukaa hapa watu walivyoitwa hawa wakaambiwa huu mzigo uende. Issa, tunafanyaje? Nikamwambia mimi bana Diamond, kwa uzoefu wangu mimi, hii ngoma ya Kwangwaru ni kali, lakini redio zote hazimtaki bwana mdogo. Kwa sababu naomba mimi tuchukue hii ngoma tuipeleke kwenye kompyuta za Kariakoo, tupeleke kwenye bodaboda. Boda wengine ni timu ya redio fulani walikataa kupiga zile ngoma.
Kweli
Hey, baba boda unampa boda ile ngoma, unampa 30,000, anakuambia mimi mwanangu, mimi timu fulani bana. Upande wa pili redio Mawingu, msipige ngoma hiyo bana. Unambembeleza basi nakupa 50,000. Tukatoa hela, Simba atoa hela, anatoa hela. Hakuyajua haya. Kama angeyajua haya, angeyajua haya Simba. Angeyajua haya Simba. Acha bana. Wanaambiwa na watu wa Kigoma, wafadhilaka wapondaka. Wafadhilaka wapendaka.
Wandaka.
Kwa hiyo shekhe, sisi tuko mjini hapa na siku zote ukiwa mtu una adabu na una heshima utahaha tu.
Tumemwona Hechi bana pale Mbezi katika ofisi za Wasafi na amepiga magoti yuko sujudu, mambo akawa mengi kabisa. Mmempokea kama mwanafamilia wa WCB Wasafi?
Kwanza H Baba ni my brother, na H Baba ni msanii mkubwa sana, na bila H Baba ngoma ya Attitude isingekuwa ngoma. Sure brother nakwambia. Na unajua tusiongee vitu kama hivi, lazima kidogo tuwe na confidence. Unajua bila H Baba, bila H Baba yani H Baba. H Baba yule mtu hatari yeye. Kwa sababu H Baba amefanya ngoma ile imekuwa kubwa sana.
Na hajalipwa hata 100. Kibinadamu tu. Kama una hela wewe msanii, babako sina hela, Diamond, omba msaada. Kama kwa Diamond simu haziingii, mimi nipigie misimu. Kama nakudai kazi zangu zaidi ya 6 7 na hujanilipa na nakudai, nipigie simu nitakusaidia. Sisi hatuna njaa, tutakusaidia tu. Tulikusaidia mara ya kwanza, tutakusaidia tena. Wewe ni mtoto wetu sisi. Mtoto kwa baba hakui, tutakusaidia tu. Kwa hichi baba amesaidia ngome imeenda kali. Hichi baba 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 baba. Ngome juu. Sasa msaidie mpela yake. Awilo. Unamsikia H Baba, unamsikia Awilo. Ile ngoma. Na ile ngoma ndio type yao wale. Kwa bila H Baba ile ngoma isingenoga. Kwa sasa kama imefikia hatua huna hela kulipa, huna fedha, umeishiwa, huna hela, mwambie tajiri akupe hela, Diamond akusaidie. Diamond ana madiskalade, ana marozi rozi, ana madiskalade nyingine pale uani, ana V8, ana mabenzi, ana mahoteli, ana maofisi, ana makumbi makubwa starehe, swala manini, ana mama bichi ploti. Mwambie akusaidie. Mbona ulikaa kule Salasala? Umekaa zaidi ya miaka 7 kule bure, umekaa bure. Mbona usemi hayo yote? Sema akusaidie tajiri. Mbona simple tu. Kwa ukisaidia tajiri sio mbaya. Diamond hawezi kumfikia basi mimi nipo nikusaidie. Wewe mdogo wangu bana. Kana kwa nimekulea hapa ofisini kwangu pale kule kwa Mchina, kufanya kazi kwa Mchina. Unajua nikusaidie. Hakuna baya. Nakusaidia mimi. Sasa kwa nini nisikusaidie? Nakusaidia. Kabisa nakusaidia. Na ndio sisi hapa kwa sababu sisi ni watu wakubwa kabisa. Watu ambao hatuna shida. Kwa hiyo H Baba kitu ambacho kilimfanya achanganyikiwe ni Diamond kumpa heshima. Diamond kamheshimisha. Kwa show ya kwanza ya Mwanza, Diamond anashika mic anasema, ndugu zangu niko na H Baba hapa. Mimi kama mdogo wake na msanii mkubwa, huu ndio mwenye Mwanza yake. Haongei vile kwa sababu ya show ya H Baba. Anamheshimisha H Baba. Nitafute show gani? Show gani Juma Chumali aliongea hivyo? Hakuna show yoyote ambaye amempa heshima H Baba. Hakuna. Roho mbaya. Hajawahi kumpa heshima mtu yoyote. Kile Diamond anasema ISSA AZAM, Aristote, Juma Lokole, Ricardo Momo, Don Fumbwe anatuheshimisha sisi hapa, tuwepo tusiwepo, kazi zake zinakwenda za ndani nakupa hizo. Tuwepo tusiwepo, kazi zake zinakwenda. Ila kwa sababu gani? Anatuheshimisha Platinum. Wewe Diamond amechukua mic akampa H Baba, anaimba fanya katika ile, unaheshimishwa. Hey, nionyeshe kiuno, cheza kiuno.
Mimi nakushukuru bwana.
Mimi bana nakushukuru sana vile vile ndugu yangu kwa kuja. Unaona bana. Finland baba, nchi nyingine kabisa hii. Tafika lini huko Mungu? Eh?
Mungu akipenda.
Kuna nchi ngumu hii Finland. Kwa four imeenda 4.
Umejuaje Kiswahili hapo?
Eh?
Umejuaje Kiswahili wa Finland?
Eh. Sielewi. Mimi ndio hatari. Huyo mwenyewe kama mwenyewe siamini. Yaani mwenyewe siamini kwa kweli issue nyingi sana hii. Eh? Kweli maana kuna watu wasiposti show zao. Hii bwana hatari sana. Let's go. We wanna party, mama. Ai. Ah. Diamond sema watu wasikupende. Diamond. Mimi sikupende. Kwa staili. Niko bado wapi? Ah, nakuchukia Diamond. Kwa staili umati huu. Hawezi kupenda. Hiyo Mswahili wewe. Mswahili yuko radhi ufilisike muwe sawa tu. Mswahili yupo radhi ufilisike muwe sawa tu. Kwa staili kutoka Tandale unauza miogo, dagaa, mamako mantilie. Unachukua chini ya mamako unaenda kuuza, uko sasa hivi hapa.
Rolls Royce, Discalade, V8, Prado. Mimi siwezi kukupendi. Sikupendi vile vile. Hatari wewe. Ni balaa ujue hii. Alafu wewe unasikia eti halo, mpe Azam gani? Sikupendi vile vile. Diamond utatua. Hatari.
Sawa, shukrani sana.
Wallah sana bwana.
KAS MEDIA, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KAS MEDIA. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!